Tukio hili la hivi karibuni ndilo linalozidi kuwasha moto wa kisiasa katika vyama vilivyoumizwa na dhoruba ya chama kipya cha Jubilee. Hapo jana, chama cha ODM kilitoa majina ya wanasiasa 13 wakiwemo magavana wawili, naibu gavana mmoja na wabunge 10 ambao majuzi walihamia chama kipya cha Jubilee na kusema kuwa wameandikiwa barua wakitakiwa kujieleza, la sivyo wafurushwe chamani.
Kama unataka kuondoka kwa chama, kama ulitumia tiketi ya chama kuingia kwa ofisi fulani na unataka kuenda sehemu zingine, it is just common sense na decency. Inatakikana uache hiyo chama kirasmi.
Na hivi leo kiongozi wa ODM Raila Odinga amesisitiza juu ya msimamo huo, akiwataka wale waliokihama chama cha ODM kujibwaga uwanjani na kutafuta ridhaa upya.
Sisi tumesema kama umeamua unaenda, enda kabisa. Kama unataka kwenda, enda, lakini wachie sisi kiti yetu.
Chama cha Wiper pia kimetoa msimamo kama huo na kutishia kuwaondoa wanachama wake waliohamia Jubilee kwenye sajili ya chama, jambo linaloweza kusababisha wanasiasa hao kupoteza viti vyao na kulazimika kutafuta upya ridhaa ya wananchi kupitia chaguzi ndogo.
Sheria inasema kwamba wakati chama chako kinapovunjwa na kinaingia katika chama chingine ama muungano mwingine, wewe uko na hiari yako ya kuchagua unataka kubakia pale pale ama unataka kuungana na muungano mwingine.
Hata hivyo, idadi kubwa ya wanasiasa kutoka ODM na Wiper wanasisitiza kuwa hawajapokea barua yoyote, lakini pia wamesema endapo watapokea barua hizo hawatotoa ufafanuzi wowote na badala yake watashauriana na mawakili wao juu ya hatua za kuchukua kisheria.
I'm yet to receive the letter, but of course it remains to be seen. I think that one I leave it to my lawyers.
Msajili wa vyama vya siasa nchini Bi Lucy Ndung'u anasema ingawa sheria inatoa mwanya kwa vyama kuwafurusha wanachama wanaodhaniwa kuwa ni waasi, mchakato wa kufikia lengo hilo ni mrefu na huenda usikamilike kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
The whole process will take time and a by-election may not be occasioned because of the duration of time, because we are just about to get to 2017 general election.
Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.